사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 42번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote wa makanisa ya matawi na watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnafuata ibada hii, ni somo la 42 kitabu cha Mwanzo.
이 시간에는 6일 창조 역사의 하이라이트인 사람의 창조 부분을 말씀드리겠습니다.
Leo nitawaelezea kuhusu uumbaji wa binadamu ambaye ndio muhimu zaidi, ama kusema kilele cha siku sita za uumbaji, na mahubiri ya leo ni rahisi kuliko zingine.
오늘은 말씀이 좀 쉬우니까 좀 이해하기는 좋습니다. 사람의 창조는 창세기 2장에 다시 반복되어 나오지요.
Uumbaji wa binadamu imetajwa tena kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo.
그러므로 이 시간에는 본문 말씀을 중심으로 설명하도록 하겠습니다.
Kwa hivyo nitawaeleza tu kulingana na vile andiko limeandika siku ya leo.
먼저 26절 전반절에 하나님이 가라사대
Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
우리의 형상을 따라 우리의 모양대로, 우리 형상을 따라, 형상을 닮았어요. 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 오라고 말씀하셨습니다. 그리고 27절에는 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고라고 했죠.
Na Mwanzo 1:27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
여기서 우리란 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님입니다.
Hapa sisi tumfanye mtu, sisi. Hapa ni Mungu Tatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu na Mungu Roho Mtakatifu.
천지 창조의 주체는 성부 하나님이시지만 성자, 성령 하나님께서 창조 역사를 함께 이루셨음을 명시해 주신 것입니다.
Ni kumaanisha Mungu Baba aliumba dunia nzima, ulimwengu mzima, lakini Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walitekeleza kazi hizo pamoja.
욥기 38장 7절에도 보면 하나님께서 천지를 창조하신 끝에 새벽 별들이 함께 노래하며 하나님의 아들들이 다 기쁘게 소리하느니라 라고 말씀하셨습니다.
Ayubu 38 mstari wa 7 inasema Mungu alipoweka misingi ya dunia, nyota za asubuhi ziliimba pamoja na wana wote wa Mungu walipiga kelele kwa furaha.
여기서 새벽 별들은 루시아와 루시엘 천사장을 가리키며 하나님의 아들들은 성자 하나님, 성령 하나님이시죠.
Hapa nyota za asubuhi zinarejelea malaika wakuu Lucia na Luciel, na kisha wana wa Mungu inarejelea Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
또한 요한복음 1장 10절에도 보면 세상은 그로 곧 성자 예수님으로 말미암아 지은 바 되었다 했습니다.
Na tena Yohana 1 mstari wa 10 inasema ulimwengu uliumbwa kupitia kwake, kupitia kwake.
이처럼 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님께서는
Kwake nani? Mungu Mwana Mtakatifu. Vile vile Mungu Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walikamilisha kazi zote za uumbaji pamoja.
모든 창조 역사를 함께 이루셨지요. 그러므로 창조 역사의 가장 중요한 부분인 사람을 창조하실 때 당연히 함께 하셨습니다.
Kwa hivyo hakika walifanya kazi pamoja hata wakati binadamu aliumbwa, ambayo ndio ilikuwa kazi muhimu zaidi kati ya kazi zote za uumbaji.
삼위일체 하나님께서는 사람을 창조하실 때 자기 형상과 모양대로 창조하셨습니다.
Wakati Mungu Tatu Mtakatifu aliumba binadamu, walimuumba kwa mfano wao na kulingana na sura yao.
근본에 하나님께서는 원래 소리를 머금은 빛으로 근본의 우주에 널리 퍼져 계셨다 했지요.
Niliwaambia kwamba Mungu asili alikuwepo katika nafasi asili kwa mfano wa nuru iliyoko na sauti ndani yake.
그리고 어느 한 시점이 되자 영계의 정점에 하나의 빛으로 응집하셨습니다.
Na ikafika wakati fulani akajikusanyisha kileleni mwa ulimwengu wa kiroho.
그것이 이제 넷째 하늘이라고 했죠. 이 한 빛에서 두 개의 빛이 분리돼 나와서 총 세 개의 빛이 됐지요.
Na nuru hiyo moja kukatokea nuru zingine mbili, na kisha kukawa nuru tatu kwa jumla.
세 개의 빛은 각각 형상을 입음으로 성부, 성자, 성령 하나님이 계셨습니다.
Na kila moja ya nuru zile tatu wakajivika mfano fulani, wakafanyika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
이때 삼위일체 하나님께서 입으신 바로 그 형상과 모양대로 사람을 창조하셨다는 사실입니다.
Na Mungu Tatu Mtakatifu akamuumba mtu kulingana na mifano na sura ambayo walichukua wakati huo.
이를 바꿔 말하면 삼위일체 하나님께서 형상을 입으실 때에 바로 사람의 형상을 입으셨다는 말입니다.
Kwa maneno mengine, ilikuwa ni mfano wa mtu ndio Mungu Tatu Mtakatifu alichukua na kujivika.
맨 위에 머리가 있고 몸통이 있으며 두 발로 서며 양팔과 손이 달린 형상, 바로 이런 사람의 형상을 입으셨지요.
Ilikuwa ni mfano wa mtu, mfano ambao kuna kichwa kule juu, kiwiliwili katikati, kikisimamia miguu miwili na mikono na viganja.
혹 말씀을 듣는 분들 중에서 하나님은 좀 더 신성적인 형상을 입으시지 왜 사람과 같은 형상을 입으셨을까?
Kwa nini Mungu alichukua mfano wa binadamu wala si mfano wa kiungu? Je, kuna mtu anajiuliza swali kama hilo kati yenu?
이렇게 생각하는 분이 계시는지요? 삼위일체 하나님께서 사람과 같은 형상을 입으신 이유는 그 형상이 가장 아름답기 때문입니다.
Sababu ya Mungu Tatu Mtakatifu kujivika mfano ule ule wa binadamu ni kwa sababu ndio mfano wa kupendeza zaidi kati ya viumbe vyote, kama ni wanyama ama ndege ama samaki ama wadudu, binadamu ndio wako na umbo bora ya kupendeza zaidi.
만물, 만물의 짐승, 새, 고기, 곤충 다 해도 우리 사람 형상이 가장 아름답다는 거예요. 자료 화면을 보시면 아시겠지만 사람의 형상이 다른 어떤 동물의 형상보다 가장 아름다움을 느낄 수 있습니다.
Kama vile unaweza ona kwenye runinga hata kwa sasa, utaweza kutambua umbo ama mfano wa binadamu ndio maridadi ya kupendeza zaidi ya mnyama yeyote.
한번 보세요. 저 영상 한번 비교해 보세요.
Linganisha tu binadamu na viumbe wengine unapowatazama.
하나님께서 사람을 지으신 이유는 참 자녀를 얻기 위함이라 했습니다.
Niliwaambia sababu kubwa ya Mungu kuumba binadamu ni kwamba alikuwa anatafuta watoto wake wa kweli.
그런데 아버지와 자녀들은 닮아야지요. 아버지라고 부르는데 아버지, 아들, 딸, 자녀들 닮아야지.
Sasa baba na watoto wake si wanafaa wafanane?
안 닮으면 되겠습니까?
Wanafaa kufanana.
그러므로 사람을 지으실 때도 하나님의 형상대로 지으신 것입니다.
Kama wataitana tu baba, binti wangu, mwanangu, lakini nini kitafanyika ikipatikana hawafanani, wanafanana na mtu mwingine?
또한 하나님께서 사람을 창조하신 이유는 찬양을 받으시기 위함입니다.
Ndio maana Mungu akaumba binadamu kwa mfano wake yeye.
그래서 이사야 43장 21절에 이 백성은 내가 나를 위하여 지었나니 나의 찬송을 부르게 하려 함이니라고 말씀하신 대로이죠.
Ni vile tu. Na tena sababu ingine ya kumuumba kwa mfano wake ni kwamba apokee sifa Sifa kwa watoto wake.
그런데 사람의 몸 구조는 하나님께 찬양을 드리기에 가장 좋은 형태입니다.
Kama vile Isaia 43:21 nasema, watu wale niliowaumba kwa ajili yangu ili wapate kutangaza sifa zangu.
입을 열어 찬양하기에 가장 좋으며 손을 들어 하나님을 영화롭게 하기에도 좋지요.
Mwili wa binadamu ndio bora zaidi wa kusifu Mungu. Iko na mdomo ya kupanua na kutoa sifa, iko na mikono ya kuinua juu ili kumtukuza Bwana Mungu.
발을 움직이면서 춤을 추며 하나님께 영광 돌리기에 가장 좋은 구조가 바로 지금과 같은 사람의 형상입니다.
Kwa hivyo umbo mzuri ndio hiyo ya kusimama kwa miguu na kutukuza Mungu zaidi.
하나님께서는 사람이 이 같은 형상을 입어야 가장 아름다운 모습이 됨을 아시고 자신이 먼저 그러한 형상을 입으셨습니다.
Mungu alijua ya kwamba binadamu umbo lake ndio bora zaidi. Ndio maana yeye kwanza alijivika umbo hilo kwanza.
만일 사람이 네 발로 기는 짐승과 같은 형상이라면 온몸으로 춤을 추며 찬양을 한다 해도 그 모습이 썩 아름답지 않을 것입니다.
Na kama mtu angekuwa kama mnyama anayetambaa kwa miguu minne, hata kama angecheza na kusifu kwa mwili wake wote, kwa kweli kweli hangependeza.
간극 같다 사람들이 서커스 다니고 아니면 어디 보면 물개든 곰이든 그런 재주 부리게 하고 다 하지만 그 모양이 좋습니까?
Katika maonyesho ya sarakasi kuna wanyama kama dubu ama sili ambao huzungusha mpira na kuruka juu ya kamba kama wasichana.
펭귄 또 올 때는 또 펭귄 양다리로 치뚱치뚱하면서 걸어 가는데 그러다가 그냥 배를 깔고 쫙 밀려가다가 또 찌뚱찌뚱 하면 그거 좋습니까?
Lakini nauliza, hata wakifanya hivyo wanaonekana vizuri kweli? Kuna wanyama wanaitwa pingwini, hutembea kwa kuyumbayumba na wakijikwaa huanguka kwa matumbo na kuteleza. Je, hilo ni mzuri kweli?
두 발로 서서 온몸과 양손을 자유롭게 움직일 수 있는 사람의 형상이라야 다양한 동작을 아름답게 표현할 수가 있지요.
Ni umbo la binadamu pekee la kusimama kwa miguu miwili na kutembea mwili mzima na mikono miwili iko huru.
그리고 새가 아무리 아름다운 소리를 내도 사람처럼 다양한 언어와 곡조로 하나님을 찬양할 수는 없습니다.
Hiyo pekee ndio inaonyesha mienendo mizuri ya kupendeza. Hata kama ndege wako na sauti mzuri kiasi gani, hawawezi sifu Mungu kwa lugha na sauti mbalimbali kama binadamu.
사람은 얼마나 다양하게 목소리도 내고 찬양도 하고 다 할 수 있습니까?
So ukiangalia binadamu anaimba kwa sauti mbalimbali, soprano, alto, nini.
또한 사람은 지금과 같은 형상이기에 하늘을 쳐다보기가 쉽다는 사실입니다.
Zaidi ya hiyo, binadamu ni rahisi kwake kuangalia anga juu, juu anatembea wima, upright.
한번 쳐다보세요. 하나님이 계신 하늘, 우리 본향, 앞으로 갈 본향 천국을 마음대로 쳐다볼 수 있고 동서남북을 다 볼 수 있어요.
Hebu jaribu kuangalia juu mbinguni. Binadamu anaweza angalia juu mbinguni kwa haraka, na akiangalia anawazia nyumbani kwao mbinguni.
동입니까? 동인가? 동이라고 하고요. 동, 서,
Na tena binadamu, mtu anaweza tazama pande zote, iwe ni kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, hivyo pande zote unaweza angalia
남, 하늘, 땅 다 쳐다볼 수 있는 거예요. 어느 짐승도 그렇게 못해요.
juu, chini, lakini wanyama hawawezi hiyo.
하늘 곧 위에 계신 하나님을 찾을 수 있고 항상 하나님을 생각할 수 있는 그런 몸의 구조로 만들어 주셨지요.
Mungu alifanya muundo huu wa mwili ndio kwamba binadamu kila wakati atafute Mungu na awazie Mungu aliye juu mbinguni.
목도 동서남북과 위아래를 자유자재로 볼 수 있도록 만들어졌습니다.
Mungu alifanya shingo ya binadamu kwa namna fulani ambayo binadamu anaweza angalia pahali pote kwa urahisi.
그래서 푸른 하늘도 보고 해도 보고 별들도 보지요.
Kwa namna kama hiyo, binadamu anaweza angalia anga ya buluu na atazame jua na nyota.
하늘에서 구름이 나오고 들어가는 것도 보고 예쁘게 뜬 무지개도 보며 너울너울 하늘에서 내려오는 잠자리도 봅니다.
Mungu anaweza ona, mtu anaweza ona kukuja na kutoweka kwa mawingu, upinde wa mvua, dragonfly, hata kwa mbali sana.
잠자리도요, 참 신기하게 잠자리도 사람과 같이 위에도 보고 아래도 보고 동서남북을 다 보게 돼 있습니다.
Macho ya dragonfly kwa kweli yanakuwa ya kuajabisha. Ni kama ya binadamu, yanaweza angalia pande zote, juu chini, ya kuajabisha sana.
잠자리도요, 참 신기하죠. 그런데 짐승들이 사람처럼 하늘을 봅니까?
Sasa, je, kuna wanyama wowote ambao wanaangalia juu mbinguni kama binadamu?
무슨 무지개가 떴는지 구름이 어디로 흘러가는지 보지 않습니다.
Hawaoni upinde wa mvua pale juu, hawaoni mawingu yanatoka wapi yanaenda wapi.
짐승들은 그런 것을 알 필요도 없고 하려고 하지도 않지요. 짐승들은 네 발로 기어다니기에 하늘보다 땅을 쳐다보기 쉽습니다.
Hawana haja kujua na hawataki kujua ya nini.
땅 어디에 먹을 것이 있는지를 늘 살피며 다니지요.
Juu wanatambaa kwa miguu minne, ni rahisi sana kwao kuangalia chini kwenye ardhi kulinganisha na kuangalia juu.
그리고 누가 나를 잡아먹으려고 하는가, 누가 저기 어디에 숨어 있는가, 잠복하고 있는가, 어디에 나타나는가 늘 그거 주시해요.
Juu kila wakati wanatafuta tu chakula pale chini, na pia wanakuwa waangalifu na chonjo kila wakati, hawajui mnyama muwindaji atatokezea wapi na saa ngapi.
안 그러면 어느 사이에 잡혀 먹히니까. 그런 것도 먹을 것 찾고 다녀야 돼요. 그래서 골로새서 3장 2절에 위의 것을 생각하고 땅의 것을 생각지 말라 말씀하신 것입니다.
Ndio maana Mungu naye akasema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 2, yafikirini mambo yaliyo juu wala si ya duniani.
사람은 위의 것을 바라보고 찾으며 생각하도록 창조되기 때문입니다.
Mungu aliumba binadamu watazame juu, afikirie yaliyo juu, atafute mambo yaliyo juu.
그러므로 땅의 것을 바라보거나 땅에 속한 것을 찾아 구하면 안 되죠.
Ndio maana binadamu hawafai kutafuta na kuangalia vitu vya dunia.
짐승과 사람은 그 몸의 구조부터 이렇게 차원이 다르게 창조됐습니다.
Vile vile muundo wa binadamu uliumbwa kitofauti na ule wa wanyama.
짐승은 사람보다 낮은 차원임을 몸의 구조에서부터 알 수가 있지요.
Unaweza ona basi wanyama wako kiwango cha chini linganisha na binadamu, na inaonyesha kwamba wanyama wote wako chini ya mamlaka ya binadamu.
이는 결국 모든 짐승이 인생들의 발밑에 있음을 나타내 줍니다. 한편 하나님께서는 사람에게는 없는 날개를 새에게는 주셨지요.
By the way, Mungu alipeana mabawa kwa ndege, lakini binadamu hawakupewa mabawa.
그렇다 해도 새가 사람보다 차원이 높은 것은 아닙니다.
Lakini haimaanishi ya kwamba sasa juu ya hiyo ndege ako kiwango cha juu kuliko binadamu.
새들은 날개가 있어도 사람의 다스림을 받는 것을 볼 수가 있지요.
Hata kama wako na mabawa, binadamu wanawatawala.
그러면 하나님께서 새에게 날개를 주시고 하늘을 날 수 있게 하신 이유는 무엇일까요?
Sasa kwa nini Mungu alipeana mabawa kwa ndege na waruke juu hewani?
아버지 하나님께서는 인생들이 하늘을 나는 새를 볼 때 육의 공간의 한계를 깨트리길 원하셨습니다.
Kwa nini? Ndio wakati binadamu ataona ndege wakipaa juu hewani, Mungu Baba alitaka binadamu washinde na wavuke vizuizi vya nafasi ya kimwili, wajue kuna nafasi ingine.
사람은 비록 발을 땅에 딛고 살도록 창조됐지만 이 육의 세계와는 차원이 다른 또 다른 세계가 있음을 알기 원하셨지요.
Na hata kama Mungu alipeana miguu miwili kwa binadamu akanyage ardhi, ndio atambue kuna ulimwengu mwingine tofauti.
그런데 천사는 손도 있고 발도 있는데 왜 날개도 만들어 주셨을까요?
Kwa nini Mungu alipeana mabawa kwa malaika ambao tayari wako na mikono na miguu?
이는 걸을 수도 있고 날 수도 있는 천사를 통해 모든 것을 하실 수 있는 하나님이 계심을 나타내신 것입니다.
Mbona wakapewa mabawa? Kupitia malaika ambao wanaweza tembea na wanaweza buruka, Mungu alitaka aonyeshe ya kwamba Mungu anaweza kila kitu.
사람은 날 수 없게 하심으로 하나님의 밑에 있는 존재임을 알게 하셨지요.
Kwa kuumba binadamu bila uwezo wa kupaa hewani, Mungu alitaka atambue nyinyi binadamu mko chini ya Mungu.
천사는 외적으로는 사람보다 낫지만 인성 곧 자유의지가 없으므로 결국은 사람보다 못한 존재입니다.
Na malaika wanakaa wa kupendeza kinje kulinganisha na binadamu, lakini hawako afadhali zaidi ya binadamu juu hawana hiari na utu.
이처럼 하나님께서는 모든 것을 공의 가운데 질서를 쫓아 지으셨다는 사실입니다.
Mungu aliumba kila kitu kulingana na haki na utaratibu.
성도 여러분, 하나님께서 사람을 지으실 때 겉모습만 하나님의 형상을 따라 지으신 것이 아닙니다.
Ndugu zangu wapendwa, wakati Mungu aliumba binadamu hakumuumba tu juu amfanane tu kinje peke yake.
겉모습이 껍데기라 하면 알맹이에 해당하는 영도 하나님께서 불어넣어 주셨습니다.
Mungu zaidi ya kuumba umbo la nje la mwanadamu alipuliza pumzi ya uhai ambayo ndio asili ya Mungu ndani yake.
창세기 2장 7절에 보면 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생령이 된지라 했지요.
Mwanzo 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu huyo akawa kiumbe hai.
여기서 생기란 하나님의 근본된 능력입니다.
Katika mstari huu pumzi ya uhai inamaanisha nguvu asili za Mungu.
생기, 하나님의 근본된 능력이라 이 말입니다.
Hebu nirudie, pumzi ya uhai ni nguvu asili za Mungu.
하나님께서 흙으로 만드신 사람의 코에 이 생기를 불어넣으시니 사람이 생명이 되었던 것입니다.
Mungu alipuliza pumzi hii ya uhai kwenye pua la binadamu aliyefanywa kwenye mavumbi, naye akafanyika roho iliyo hai.
즉 살아있는 영이 되었다 이 말입니다. 첫사람 아담은 육적인 존재가 아니요 살아있는 영인 생령이 되었지요.
Binadamu wa kwanza Adamu hakuwa kiumbe cha kimwili, alikuwa kiumbe hai, roho iliyo hai.
아담이 에덴 동산에서 낳은 자녀들에게는 이 생기가 자동으로 전달되었다 했습니다.
Na uhai huu
이게 자녀를 통해 자동으로 전달이 됐어요.
automatically ilipitishwa kwa watoto wa Adam kule kwenye bustani ya Eden.
일일이 불어 넣어 주시지 않아도.
Na Mungu basi hakuhitaji kuleta uzima kwa kila mtu akizaliwa, lakini wakati Adam alifukuzwa akarudi duniani, mingi ya pumzi ya uhai iliondolewa, ikabakia mbegu ndogo peke yake.
그런데 아담이 이 땅으로 쫓겨나면서 그에게서 생기의 대부분이 걷어지고 흔적처럼 작은 씨로 남게 되었습니다. 그래서 이 땅의 후손에게는 에덴 동산에서와 달리 생기가 자동으로 전달될 수가 없습니다.
Kwa hivyo, kinyume na bustani ya Eden, huku duniani pumzi ya uhai haiwezi kupitishwa kiotomatiki kama vile kule juu kwenye bustani ya Eden.
이에 하나님께서는 아담이 이 땅에서 낳은 자녀들과 그의 후손들에게는 태중 6개월째 영을 심어 주십니다.
Kwa hivyo ndio maana Mungu anatia roho ndani ya watoto ambao wako miezi 6 ndani ya tumbo la mama.
이게 태 5개월이 끝나면 이제 그 6개월 들어가면서 영을 심어 주신다 이 말입니다.
Je, mnaelewa? Roho inapeanwa kwa mtoto ambaye ako miezi 6 tumboni mwa mama.
정확히 말하면 생명의 씨가 담긴 영을 태아 심장의 한 세포에게 심어 주시지요.
Kwa usahihi zaidi ni kusema Mungu anapanda roho ambaye iko na mbegu ya uhai ndani ya seli ya moyo wa mtoto.
그러므로 아담뿐만 아니라 아담의 모든 후손들에게 주어지는 영은 결국 하나님께서 주신 것입니다.
Kwa hivyo roho ambayo imepeanwa kwa vizazi vyote vya Adam, hatimaye tunaweza sema ilitoka kwa nani?
이 부분에 대해서는 창세기 2장에서 다시 자세히 설명하겠습니다.
Kwa Mungu. Basi nitarudi hapo kwa undani zaidi kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo.
이 시간에 여러분이 기억할 것은 사람은 겉모습도 하나님의 형상을 닮았고 알맹이인 영도 하나님께로부터 왔다는 사실입니다.
Ambacho unafaa ukumbuke ni kwamba kuonekana kwa binadamu inafanana na mfano wa Mungu, na roho yake pia ambayo ndio mtu wa kweli pia ilitoka kwa Mungu.
그러므로 여러분은 자신이 얼마나 존귀한 존재인지를 알아야 합니다.
Kwa hivyo unafaa uelewe uko mtu wa dhamana sana.
시편 82편 6절에도 내가 말하기를 너희는 신들이며 다 지존자의 아들들이라 하였다 했지요.
Zaburi 82:6 inasema, mimi Mungu nilisema nyinyi ni miungu, nyinyi nyote ni wana wa aliye juu sana.
그런데 많은 사람들이 이 거룩한 하나님의 형상을 잃어버렸습니다.
Lakini bado watu wengi wamepoteza mfano huu wa Mungu mtakatifu.
원죄를 가지고 태어난 이유도 있지만 자기 스스로도 죄를 짓기 때문입니다.
Ni kwa sababu wamezaliwa katika dhambi asili na hao wenyewe pia wanajitendea dhambi.
요한일서 3장 8절 전반절에는 이렇게 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄한 것이라 했습니다.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 nasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
원수 마귀 사단은 사람들을 미혹하여 어찌하든 죄를 짓게 함으로 하나님의 형상을 잃게 만듭니다.
Adui Ibilisi na Shetani huchochea watu watende dhambi kwa njia yoyote iwezekanayo, ndio kwamba hao watu wapoteze mfano wa Mungu.
결국은 죄를 짓게 함으로 원수 마귀 사단의 역사예요. 거기에 여러분들이 내 마음에 그런 죄질을 그런 성분들이 있기 때문에 순종해서 죄를 진다 이 말이에요.
Ndugu zangu wapendwa, adui Ibilisi na Shetani wanakuchochea wewe utende dhambi.
그래서 마귀의 짓을 한다 이 말이에요. 마귀의 종이라, 마귀의 자녀가 돼.
Juu kuna asili ya dhambi ndani ya moyo wako, na juu kuna tabia na kipengele cha dhambi, unajipata unatenda dhambi vile Ibilisi anakuongoza.
이건 하나님과 상관이 없다 이 말이에요. 말로 믿습니다 하지만 거짓말이라. 성경 분명히 거짓말쟁이라고 그래요.
Basi hauna chochote kuhusiana na Mungu.
하나님과 요한일서에 지금 배우고 있지 않습니까?
Unasema unaamini Mungu lakini ni uongo.
내가 하나님 사랑합니다, 믿습니다. 그러면 거짓말하는 거라.
Imesema wazi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, haijalishi utasema aje unapenda Mungu, kama hauna ukweli ndani yako basi ni uongo unasema.
안에 진리가 없어요. 거짓말로. 진리가 있다면 죄를 절대로 지을 수가 없다 이 말이에요. 내 안에 진리가 있는 거예요. 그럼 진리를 들었는데 어떻게 해요?
Kama ukweli iko ndani yako haufai kutenda dhambi.
머리로 아는 거죠. 머리로. 머리로 듣고 머리로 살고 머리로 아는 거예요.
Lakini ushasikia ukweli huu miaka mingi.
대부분이 한 귀로 듣고 흘려버려요.
Sasa mbona haiko ndani yako?
다 맞다 해도 머리로.
Juu unaijua tu kimaarifa, akili tu.
오른뺨을 때리면 왼뺨도 때려줘라. 머리로만 아는 거예요.
Umeielewa tu kwa kichwa, si kwa moyo.
영으로 읽은 거 아니에요. 영으로 읽었다면 누가 때리면 정말 왼뺨도 대어줘야 할 거예요.
Basi unakumbuka vizuri, unaambiwa mtu akikuzaba kofi shavu la kulia mgeuzie ya kushoto, lakini hauwezi kuweka kwa matendo juu neno lile haujailiweka ndani yako.
근데 아니요. 간음하지 말라. 여자 보고 음녀 품어도 간음한 것이라. 간음치 하나님 얼마나 참 크게 죄를 여기시는데 하나님 여자 보고 간음하려고 애를 써요.
Mungu anatuambia tusizini, lakini anatuambia hata tusifikirie kuzini.
상상하려고 애를 쓰고. 얼마나 나쁜 행위예요.
Lakini wewe unaona mwanamke mrembo tayari ushaanza kupiga picha vile utazini, na hiyo tayari ni kuzini na ni mbaya sana.
하나님이 너무너무 싫어하시 이런 거를. 그래서 어찌하든 죄를 짓게 함으로 하나님의 형상을 잃게 만듭니다.
Kwa namna kama hiyo, shetani na ibilisi wanakusababisha upoteze mfano wa Mungu kwa kukufanya ufanye kile ambacho Mungu anachukia, na pale unajipata unafanana na giza yao.
그래서 어둠의 영이 자신들을 닮아가도록 이끌어갑니다. 그런데 요한일서 3장 8절 후반절에 보니 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라 했습니다. 마귀의 일을 멸하려 하심.
Sehemu ya mwisho ya waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 inasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi.
이 제단도 어찌하든 마귀의 일을 멸하려고 힘쓰고 애쓰지 않습니까? 하나님의 아들 예수님이 이 땅에 오신 것은 하나님의 형상대로 지음받은 사람들이 마귀를 닮아가는 것을 막기 위함입니다.
Kanisa hili pia linafanya bidii kuvunjavunja na kubomoa kazi za ibilisi. Sababu ya Yesu kuja duniani ni kuzuia watu ambao waliumbwa kwa mfano wa Mungu wasije wakafanana na ibilisi.
또한 그들이 죄사함을 입고 하나님의 자녀가 되도록 하기 위함이지. 예수께서는 친히 속죄 제물이 되심으로 죄인들의 모든 죄를 대속해 주셨습니다.
Na tena kwa kufanyika dhabihu ya upatanisho yeye mwenyewe, Yesu alikomboa wenye dhambi wote kutokana na dhambi zao, na Roho Mtakatifu akaja kwa wale ambao walikubali Yesu Kristo na anawasaidia kurejesha mfano wa Mungu.
그리고 성령께서는 예수 그리스도를 영접한 사람들에게 오셔서 하나님의 형상을 회복하도록 도와주시지요. 이에 대해 갈라디아서 4장 6절에서 7절에 너희가 아들인 고로 하나님이 그 아들의 영 곧 성령을 우리 마음 가운데 보내사 아바 아버지라 부르게 하셨느니라.
Kwa sababu hii Wagalatia 4:6-7 inasema, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Abba, yani Baba.
그러므로 네가 이후로는 종이 아니요 아들이니 아들이면 하나님으로 말미암아 유업을 이을 자리라 말씀합니다.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu.
하나님으로 말미암아 아들이면 유업을 이을 자다.
Kama uko mwana wa Mungu, basi wewe ni mrithi.
그러니까 천국 백성이 되고 천국 하나님 아들로 딸로 천국에 가게 된다 이 말이에요.
Kwa hivyo unafanyika mwenyeji wa mbinguni na utaenda mbinguni kama mwana ama binti wa Mungu.
아버지 하나님께서는 모든 사람에게 하나님의 유업을 나눠주기 원하십니다.
Mungu Baba anataka kupeana urithi wake wote kwa kila mtu, ndivyo anataka.
그래서 독생자 예수님도 희생하셨고 성령님도 보내주셨지.
Ndio maana alitoa mwanawe wa kipekee Yesu, na kisha baadaye akatoa Roho Mtakatifu.
죄인들의 영생을 얻어 천국을 이룰 수 있도록 아버지 하나님께서 먼저 큰 사랑을 주신 것입니다.
Mungu mwenyewe alitoa upendo wake mkubwa sana kwa wenye dhambi, ndio kwamba wapokee uzima wa milele na waingie mbinguni.
갈라디아서 4장 19절에 사도 바울도 나의 자녀들아 너희 속에 그리스도의 형상이 이루기까지 다시 머리를 잇고 계산하는 수고를 하노니라고 말씀했습니다.
Wagalatia 4:19, Paulo mtume anasema, watoto wangu wadogo ambao nawaonea uchungu ama utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
저도 목자로서 우리 성도님들이 아버지를 닮고 주님을 닮을 수 있도록 최선을 다해 돕고 있습니다.
Na mimi kama mchungaji nimefanya vyangu vyote kuwasaidia mfanane na Mungu Baba, mfanane na Bwana wetu.
그러므로 사랑하는 성도님들은 어찌하든 하나님의 형상을 온전히 회복하여 곧 온 영에까지 이르시기를 바랍니다.
Kwa hivyo nawahimiza murejeshe mfano wa Mungu na muirejeshe kikamilifu hadi katika roho kamili.
마태복음 7장 8절에 구하는 이마다 얻을 것이고 찾는 이가 찾을 것이요 두드리는 이에게 열릴 것이니라 하셨습니다.
Yesu alisema kwenye Mathayo 7:8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
잃어버린 하나님의 형상을 되찾아서 온전히 회복하시기 바랍니다.
Natumai mtarejesha tena mfano wa Mungu uliopotea na muirejeshe kikamilifu.
그래서 천국의 새 예루살렘을 아버지의 유업으로 받으실 수 있기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba kwa jina la Bwana ya kwamba mtarithi Yerusalemu mpya katika ufalme wa mbinguni kutoka kwa Mungu Baba.
그런데 본문 27절에 보면 하나님이 자기 형상과 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하셨다 했지요.
Ndugu zangu wapendwa, mpaka hapo nimeelezea ya kwamba Mungu Tatu Mtakatifu aliumba binadamu kwa mfano wao. Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
이 말씀을 보면 마치 남자와 여자를 동시에 창조하신 것처럼 생각할 수 있습니다. 그러나 창세기 2장을 보면 남자와 여자를 동시에 창조한 것이 아님을 알 수가 있지요.
Unaweza changanyikiwa ukisikia mstari huu na ujiambie Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa wakati mmoja.
하나님께서는 남자인 아담을 먼저 만드시고 하와는 나중에 아담의 갈빗대를 가지고 만드셨지요.
Lakini ukisoma Mwanzo sura ya pili utaelewa vizuri ya kwamba haimaanishi kwamba Mungu aliumba mwanamume na mwanamke kwa wakati mmoja.
본문 27절에서 말씀하고자 하시는 바는 남자도 여자도 모두 하나님의 형상대로 창조됐다는 점입니다.
Mungu aliumba mwanamume Adamu kwanza na akamfanya Hawa kutoka kwa ubavu iliyotolewa kwa Adamu. Ambacho Mwanzo 1:27 inamaanisha ni kwamba wote mwanamume na mwanamke waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
물론 남자와 여자는 신체적으로 서로 다른 특징을 지니고 있지만 사람의 형상이라는 기본적인 틀은 같습니다.
Bila shaka mwanaume na mwanamke wanatofautiana kimaumbile, lakini kimsingi wana umbo ama muundo mmoja, yani umbo la binadamu.
이 기본적인 형상은 하나님의 형상대로 지음받았다는 것이지요. 하나님께서 아담의 갈빗대를 가지고 어떻게 하와를 만드셨는지는 나중에 2장에서 자세히 말씀드리겠습니다.
Na mfano huu wa kimsingi ilitolewa kwa mfano wa Mungu. Nitaelezea hii kwa undani jinsi Mungu alimfanya Hawa kutoka kwa ubavu wa Adamu tutakapofika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo.
성도 여러분, 여섯째 날의 사람의 창조 역사를 기록한 오늘 본문에는 많은 사건이 함축적으로 표현되어 있습니다.
Ndugu zangu wapendwa, andiko la leo ambayo inaelezea uumbaji wa binadamu kwenye siku ya sita imebeba maana mingi,
그리고 그 함축된 것을 풀어서 기록한 내용이 창세기 2장에 나옵니다.
na yote yataelezwa kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo.
여섯째 날에 있었던 일들과 함께 둘째 하늘의 에덴 동산이 창설된 내용도 나오지요.
Katika sura hiyo ya pili, si tu uumbaji wa siku ya sita ndio itaelezwa, hata yaliyomo katika bustani ya Edeni katika mbingu ya pili yataelezwa.
에덴 동산에 대한 자세한 설명은 나중에 하고 지금은 본문을 중심으로 대략적인 흐름을 말씀드리겠습니다.
Sasa acha niweke mambo ya bustani ya Eden kando kwa sasa, lakini niwaelezee kwa ufupi kile ambacho Biblia imesema kulingana na andiko la leo.
하나님께서는 여섯째 날에 아담을 이 땅에서 만드시고 이 땅에 살게 하신 것이 아닙니다.
Kwenye siku ya sita Mungu aliumba Adamu huku duniani, lakini hakumwacha aishi duniani.
이 땅에서 만드시고 그 살기는 이 땅이 아닌 바로 에덴 동산으로 이끄셨다 이 말이에요.
Ni kumaanisha Mungu alimuumba Adamu duniani na kisha akampeleka kwenye bustani ya Edeni.
둘째 하늘에 있는 에덴 동산으로 이끌어 들이셨지요. 둘째 하늘의 에덴 동산은 창조 며칠째 창설되었다고 했는지 기억하십니까?
Alimchukua Adamu akamtia kwenye bustani ya Edeni kwenye mbingu ya pili. Je, mnakumbuka ni siku gani ya uumbaji Mungu aliumba bustani ya Edeni kwenye mbingu ya pili?
창조 둘째 날 물 가운데 궁창이 생길 때 둘째 하늘의 공간 안에 에덴 동산이 조성됐다 했습니다.
Ilikuwa ni siku ya pili ya uumbaji, wakati nafasi iliumbwa katikati ya maji na bustani ya Eden iliumbwa kwenye mbingu ya pili.
그리고 궁창 위의 물은 에덴의 강을 이루고 근원이 됐다 했지요. 아담은 하나님의 생기로 충만한 생명, 곧 살아있는 영이었습니다.
Na Mungu akafanya maji juu ya anga yafanyike chanzo cha mito kwenye bustani ya Edeni.
이런 아담에게 적합한 공간은 이 육의 공간보다는 둘째 하늘에 있는 영의 공간이었지요.
Adamu alikuwa kiumbe hai, roho iliyo hai iliyojazwa na pumzi ya uhai ya Mungu.
이 에덴 동산의 환경은 지구와 비슷하지만 영의 세계이기 때문에 식물이나 동물들도 죽지를 않습니다.
Na nafasi iliyofaa sana kwa Adamu wakati huo ilikuwa ni nafasi ya kiroho kwenye mbingu ya pili badala ya duniani.
그러나 지구에 창조된 식물과 동물들은 육의 질서를 따라 수명이 다하면 죽었습니다.
Mazingira ya bustani ya Eden inafanana na ya dunia, lakini pale wanyama na mimea hawafi.
아담이 에덴 동산에 사는 동안에도 육의 공간인 이 지구에서는 생물들이 육의 법칙을 따랐던 것입니다.
Lakini wanyama na mimea walioumbwa duniani wanakufa, walikufa wakati mwisho wa kipindi chao cha maisha kiliisha kulingana na utaratibu wa mazingira.
물론 그 당시에는 동물들도 물과 풀을 먹었기 때문에 다른 동물을 잡아먹지 않았지요.
Wakati Adamu aliishi kwenye bustani ya Eden, vitu vilivyo hai huku duniani vilifuata sheria ya kimwili.
그 당시는 악이 없었습니다.
Bila shaka wanyama wakati huo walikula nyasi na wakanywa maji, lakini hawakuwinda wanyama wengine.
그래서 이게 육식동물이 아닌 바로 이 풀을 먹는 그런 동물들이었다 이 말이에요.
Hakukuwa na uovu wakati huo, ndio maana hakukuwa na wanyama wala nyama, wanyama wawindaji.
동물들이 악하지 않아서 다른 개체를 죽이는 일도 없었습니다.
Wanyama wote walikula nyasi.
단 육의 질서와 법칙을 따라 정해진 수명이 다하면 죽었고 동물의 사체는 이 생물의 작용으로 썩어서 흙으로 돌아갔습니다.
Kwa sababu hawakuwa na uovu, hawakuwa wanyama wengine aidha. Lakini kulingana na sheria, kipindi fulani cha maisha kilipofika mwisho, walikufa na mwili wa mnyama ulioza na ukarudi mavumbini.
이러한 동식물의 죽음은 죄의 삯은 사망이라는 영계의 법칙과는 상관이 없습니다.
Na kifo hiki cha wanyama na mimea haihusiani kwa vyovyote na sheria ya ulimwengu wa kiroho ambayo inasema ati mshahara wa dhambi ni mauti.
동식물은 죄를 논할 필요도 없는 대상이지만 당시는 이 땅이 저주받기 전이었죠. 따라서 어떤 동식물에게도 악성이 없었습니다.
Mimea na wanyama hukufa wakati mwisho wa maisha umefika, na ardhi wakati huo bado haikuwa imelaaniwa.
그런데 이 땅은 육의 법칙대로 운영되기에 동식물이 정해진 수명만큼 살면 죽었지요.
Kwa hivyo hawakuwa na tabia za uovu mimea ama wanyama.
반면 아담은 흙으로 지어졌지만 죄가 없었고 생명의 존재였으므로 육의 법칙과는 상관이 없었습니다.
Na kwa sababu dunia ilikuwa inatawaliwa na sheria ya kimwili, wanyama na mimea walikufa mwisho wa maisha yao ikifika.
따라서 하나님께서는 아담을 육의 법칙대로 흘러가는 지구에서 다른 생물들과 살게 하지 않으셨지요.
Upande mwingine, Adamu hata kama aliumbwa kutoka kwa mavumbi, hakuwa na dhambi, alikuwa kiumbe hai.
영의 공간인 둘째 하늘의 에덴 동산으로 이끌어 들이셨습니다.
Ndio maana hakuhusiana vyovyote na sheria ya kimwili. Hiyo ndio maana Mungu hakumwacha Adamu aishi pamoja na viumbe vingine vya uhai huku duniani.
그래서 이 땅에서 살 수 없고 생명이기 때문에 육의 공간으로 이끌어 들이신 것입니다.
Dunia ilikuwa inatawaliwa na sheria ya kimwili.
이 땅은 세월이 지나면 죽고 썩어지고 이런 과정을 겪지만 이제 영의 공간으로 생명이기 때문에 들어가 살아야 된다 이 말이에요.
Kwa sababu Adamu alikuwa kiumbe hai, hangeweza kuishi duniani, ndio maana akachukuliwa kupelekwa kwenye nafasi ya kiroho.
그런데 에덴 동산이 지금도 저 중동 어디에 있다고 찾아다니고 저번에 신문에도 찾았다고 그래요.
Wakati ulipozidi kusonga, viumbe vilikufa, vikaoza, vikapitia hatua hizi zote.
찾았다고.
Lakini Adam juu alikuwa kiumbe hai na alikuwa katika nafasi ya kiroho, ilibidi aingie katika mbingu ya pili na aishi pale.
그렇게 성경에 대해서 어두운데 어떡합니까? 아담에게 분명히 하나님 말씀하면서 생육하고 번성하고 지배하고 다스리고 죽지도 않는데 영혼이 죽지도 않는데 생육하고 번성하면 도대체 낳고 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 죽지를 않으니까 낳고 낳고 금방 배가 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 될 텐데 이 지구상에 가득 차버리지.
Hata hivyo, watu bado wanatafuta bustani ya Edeni wakisema iko pahali fulani Middle East, Mashariki ya Kati, na mtu mwingine anasema ati ashaipata. Wanapuuza Biblia, na Biblia ndio inafaa kuambia ukweli.
그러면 이 중에 가득 차버리면 그때는 어떻게 해야 될까 하나님?
Kwenye Biblia Mungu ameambia Adamu atazaa, ataongezeka na atatawala.
네. 사랑하는 성도 여러분, 하나님께서는 왜 아담을 생명으로 만드시고 에덴 동산으로 이끌어 들이셨을까요?
Hakuna kifo kwenye bustani ya Edeni, na Adamu alizidi kuzaa na alizidi kufanikiwa.
하나님께서 아담을 통해 참 자녀를 얻으시려면 어차피 인간 경작을 갖게 해야 합니다.
Kwa hivyo unaweza imagine ni nafasi kubwa na pana kiasi gani Mungu aliumba. Ndugu zangu wapendwa, kwa nini Mungu aliumba Adamu kama kiumbe hai na akampeleka bustani ya Eden?
아담의 육의 공간이 지구에 살면서 아픔, 고통, 슬픔 등을 체험하게 해야지요. 그래야만 참 행복을 느끼는 존재가 될 수가 있습니다.
Ndio kwamba apate watoto wa kweli kupitia Adamu. Mungu ilibidi apitishe Adamu kwenye hatua za ukuzaji wa binadamu.
예를 들어 질병의 고통을 겪어본 사람은 건강의 소중함을 절실히 깨닫습니다.
Mungu ilibidi aruhusu Adamu ashuhudie uchungu, mateso na huzuni anapoishi duniani kwenye ulimwengu wa kimwili.
이렇게 아담이 참 자녀가 되려면 육의 공간에서 사는 과정을 거치며 창대의 성을 체험해야 했습니다.
Pale tu ndipo atafanyika kiumbe ambaye atashukuru furaha ya kweli.
그래야 아버지 하나님의 마음을 이해하고 하나님께서 주신 모든 것에 감사하며 하나님을 참으로 사랑하게 될 수가 있지요.
Kwa mfano, mtu ambaye anateseka magonjwa atatambua kwa kina umuhimu wa afya.
이 사실을 아버지 하나님께서 가장 잘 아십니다.
Ili Adamu afanyike mtoto wa kweli wa Mungu, anapoishi kwenye ulimwengu wa kimwili ilibidi apitie hisia za ulinganishi.
또한 참 자녀를 얻기 원하는 바람도 매우 크셨지요. 그럼에도 왜 아버지 하나님께서는 아담을 창조하신 후 곧바로 이 땅에서 경작받게 하시지 않고 에덴 동산으로 이끌어 들이신 것일까요?
Pale tu ndipo ataelewa moyo wa Mungu, atamshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amempa na atampenda Mungu kwa upendo wa kweli.
그것은 아버지 하나님의 사랑 때문입니다. 하나님께서 첫사람 아담을 보실 때 그 마음이 어떠셨겠습니까?
Na Mungu anatafuta watoto wa kweli.
하나님의 형상을 따라 창조되어 하나님을 꼭 닮은 아담이 말입니다.
Sasa kwa nini Mungu hakusababisha Adamu akuzwe duniani mara moja tu baada ya kuumbwa?
눈에 넣어도 아프지 않다는 말이 있듯이 하나님에게 있어서 아담은 너무나 사랑스러운 존재였습니다.
Badala yake akampeleka bustani ya Eden kwanza. Yote ilikuwa ni kutokana na upendo wa Mungu Baba. Ni nini hiyo Mungu alihisi wakati aliona binadamu wa kwanza Adamu?
더구나 아버지 하나님께서는 이전에 지극한 사랑을 주셨던 루시퍼 배신으로 엄청난 마음의 고통을 당하셨지요.
Huyu ni Adamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu ili kufanana na Mungu kabisa. Kama vile tu watu husema mwanangu ni kipenzi cha moyo wangu, Adamu alikuwa kipenzi cha Mungu. Na zaidi ya hiyo, Mungu Baba alikuwa ameshateseka moyoni kwa ukubwa juu alisalitiwa na Lucifer ambaye alimpenda kwa ukubwa.
이러한 아버지 하나님에게 있어서 자신의 형상대로 정성을 다해 창조하신 아담은 너무나 아름답고 사랑스러운 존재였습니다.
Sasa kwa Mungu ambaye alikuwa katika hali kama hiyo, Adam ambaye aliumbwa kwa uangalifu sana na kwa mfano wa Mungu mwenyewe, alikuwa wa kupendeza sana.
하나님께서는 아담에게 사랑을 주기 원하셨고 아담으로부터도 사랑받기를 원하셨습니다. 아담을 통해 위로받기를 원하셨고 그를 보면서 평안과 안식을 얻기 원하셨지요.
Mungu alitaka ampe Adamu upendo wake na apokee upendo kutoka kwa Adamu. Alitaka afarijiwe na Adamu na alitaka apokee amani na tulizo kwa kumtazama tu Adamu.
아버지 하나님의 주변에는 오로지 순종만 행한 수많은 천사들과 그룹들도 있었습니다. 그러나 하나님께서 정말 원하셨던 것은 하나님의 형상대로 지으신 아담에게 받는 사랑과 위로였습니다.
Na karibu na Mungu Baba kuna malaika wengi wasiohesabika na makerubi ambao hao hawajui chochote, ni kutii tu. Lakini ambacho Mungu kweli alikuwa anataka ilikuwa ni upendo na faraja ikitoka kwa Adamu ambaye Mungu alimuumba kwa mfano wake.
저 어떤 성도님들에게 참 선한, 정말 마음이 선한 사람, 세상에 때묻지 않고 선한 사람들, 하나님 사랑하게 세상 소망 잡고 달려 신부 다녀 가는 사람, 그런 사람들 보면 그렇게 사랑스러워요.
Wakati naona washirika ambao wako na mioyo mizuri, hawajachafuliwa na dunia, wako na matumaini ya Yerusalemu mpya, wanajiandaa vizuri kwa biharusi wema wa Bwana, na wapenda wale kabisa kabisa.
그렇게 사랑해요. 거기서 위로를 많이 받아요, 제가. 세상 때묻지 않고 세상 향해서
Wananifariji kabisa.
악은 모양을 버리고 세상 거 끊어버리고 이게 달려가는 그런 그 마음의 선이 전달되니까요.
Kwa sababu hata mimi nahisi wema wao, nahisi hawana uovu, wako na moyo safi, wako na tumaini la Yerusalemu mpya.
여러분 영으로 들어오면 상대의 마음의 선들이 전달이 됩니다.
Wakati huu utafika roho, ile siku utafika roho, utahisi wema wa wengine.
그러니까 선한 향이 전달되니까 얼마나 좋은지 몰라요. 행복하고.
Na itakuwa ni nguvu mpya kwako na utafurahia sana.
선한 향이 전달이 안 되면
Hata binadamu wenyewe tu, mtu akiwa mwema ni wa kupendeza sana.
주변에 이렇게 일꾼들, 남자 일꾼들도 하나님이 늘 강조를 해.
Ndio maana neno la Mungu linasisitiza wema, wema, wema.
선해라, 선해라. 빨리 선으로 들어오라고 늘 강조를 하세요. 남자들도 선하면 얼마나 사랑스러운지 몰라요. 선하면. 근데 악이 있으면 다 전달되잖아요.
Hata Baba Mungu amesisitiza wema kwa binadamu, hata wazee, wanaume, muwe na wema.
악이 있다는 거. 그냥 그거는 참 사랑스럽지가 않아요. 그냥 목자 양떼와 서로 상호 관계, 이런 일꾼 관계 때문에 하는 거지.
Lakini ukahisi uovu ndani ya mtu, huyo mtu hata kupendeza, hapendezi machoni pako, ukahisi uovu wake.
마음의 선이 전달되지 않는 거예요. 선한 향이 풍겨오질 않아요.
Hata katika uhusiano kati ya mchungaji na kundi lake, ama mchungaji na wafanyikazi chini yake, haiwezi kuwa uhusiano bora kama hawatahisi wema wa kila mmoja.
하나님도 마찬가지예요. 그런 자녀들 찾으시는 게 땅에 경작하시면서 그런 자녀들을 제일 세상에 들어가는 중요한 것이 변개하지 않는 마음이라 했습니다.
Vile vile jinsi Mungu alikuwa anatazama watoto wake, vile anawaona.
변개하는 마음이 없어야 된다. 그래야 세상에 들어온다.
Mungu anatafuta watoto waliojazwa na wema na kisha wanampa faraja.
변개하는 마음은 빼내버려야 되는 거예요. 이거 하나만 빼내도 엄청난 거예요.
Na zaidi ya yote, Mungu anataka watoto ambao hawataibadilika, hatimaye watafika Yerusalemu mpya.
변개 안 빼내버리면 간사함도 없어지죠. 간교함도 없어지죠. 배신할 마음도 없어지죠. 약속하면 꼬박꼬박 지키죠.
Hata kama utaondoa tu tabia kubadilika badilika, utapata mabadiliko makubwa yatatendeka ndani yako.
내가 이렇게 하겠습니다. 하나님께 서운하면 반드시 지키죠. 사람과도 약속하면 지키죠.
Mara moja utapata hila na ujanja na ile nia ya kusaliti watu itapotea tu, ukabadilisha kitu kimoja.
변개하는 마음이 없어요. 이렇게 하겠다면 하지요. 여러분, 우리 학생들이 변개하는 마음 없다고 해봐야 공부 당연히 잘할 수밖에 없고, 우리나라 대통령상이 있는지 몰라도 대통령상이 있다면 대통령상 받을 거고, 변개함이 없다 이거예요.
Utakuwa mtu ambaye anatunza ahadi zake zote. Hakika utatunza kiapo chako mbele za Mungu, kwa sababu hakuna kubadilika ndani ya moyo wako, ulishatoa. Kama mwanafunzi hatakuwa na hiyo kubadilika badilika, hakika atasoma vizuri na atapata alama za juu hata kwenye taifa yote.
하나님은 변개하지 않는 사람들을 뽑아서 연단해서 썼습니다.
Mungu alichagua watu ambao hawabadiliki na akawasafisha ndio wafanye kazi ya Mungu na akawasaidia wamtukuze yeye.
구약의 선지자들 하나님의 사람들, 신약의 제자들 가룟유다 빼고는 다 하나님의 사람, 또 사도 바울도 변개하지 않는 마음. 이런 사람들이 아무리 약하다 할지라도 그들을 불러서 연단해서 그 악을 빼내버리게 하시고 그리고 사용하셨다 이 말이에요.
Hata wanafunzi wa Bwana walikuwa aina hiyo, isipokuwa Yuda Iskarioti. Na hata Mtume Paulo alikuwa mtu kama mwenye kiburi, akona ngome yake kubwa, lakini ndani yake moyo wake haikuwa ya kubadilika.
예, 그래서 하나님의 형상대로 지으신 아담에게 받는 사랑과 위로였습니다. 아담을 통해 찬양받기를 원하셨고 아담과 마음껏 교통하시면서 루시퍼에게 받은 마음의 상처와 공허함을 회복하기 원하셨지요.
Ndio maana Mungu alimchagua akamsafisha, akamtumia. Hebu turudi kwa Adamu. Mungu alitaka asifiwe kupitia Adamu, na alitaka afanye mazungumzo wazi wazi freely na Adamu, na arejeshe majeraha na utupu wa moyo ambaye alikuwa nayo kutokana na usaliti wa Lucifer.
이런 기대와 사랑 가운데 지으신 아담을 아버지 하나님께서 어찌 지으시자마자 곧바로 이 지구에서 살도록 하셨겠습니까?
Na kwa sababu Mungu Baba aliumba Adamu kwa matarajio na upendo kama huo, aje sasa aache huyu mtu Adamu ataishi duniani baada ya kumuumba?
육의 부모들도 자녀를 낳자마자 세상으로 보내지 않지요. 사랑으로 키우고 정성껏 가르치며 세상으로 보냅니다.
Hata wazazi wa kimwili hamwachi watoto ovyo ovyo waende duniani tu mara moja, hapana.
아버지 하나님께서는 아담이 장차 지구에서 받게 될 인간 경작이 어떤 것인지를 너무나 잘 아십니다.
Kwanza unamfunza, unamlea kwa upendo na bidii, ndio kisha unamwacha anatoka nje.
인간 경작 동안에는 슬픔과 아픔과 고통과 질병과 이별과 사망 등 참으로 고되고 힘든 시간을 겪어야 하지요.
Mungu alijua vizuri ukuzaji wa binadamu ambayo Adamu atapitia punde tu atakapoenda duniani.
그런데 아담이 창조되었을 때에는 경작 받으며 살게 될 이 유구 세계에 대해 전혀 모르는 상태였습니다.
Na Adamu atapitia nyakati ngumu kama huzuni, uchungu na mateso na magonjwa na utengano na kifo katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu.
겉모습만 어른이지 어떤
Na wakati Adamu aliumbwa hakujua chochote katika ulimwengu wa kimwili, hakujua atakuzwa wapi. Hata kama alikuwa na mtazamo wa mtu mzima, lakini bado alikuwa kama mtoto ambaye hana maarifa. Sasa aje Mungu Baba ache mtoto kama huyu aishi katika ulimwengu wa kimwili mara moja? Adamu alipofukuzwa akarudi duniani na ukuzaji wa binadamu kaanza, Mungu hakuilazimisha ianze ama iendelee. Mungu kwanza aliruhusu Adamu aishi bustani ya Eden, na pale amfunze maneno mengi ya kiroho na ampe hata mamlaka na nguvu kubwa za ajabu. Mungu alikubali Adamu afurahie mambo mengi ambayo binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anastahili kupewa.
결론을 말씀드립니다. 사랑하는 성도
Na sasa swali ni mamlaka na nguvu gani Mungu alimpa Adamu? Hii nitawaelezea kipindi kijacho. Hebu nitamatishe. Ndugu zangu wapendwa, leo nimeelezea jinsi gani Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake. Binadamu alipokea kutoka kwa Mungu si mfano tu wa nje pekee, lakini pia roho ambayo ndio mtu asili, mtu wa kweli. Na roho haitaitoweka, haitaisha. Hata kama mwili wa binadamu utaharibika, roho ambayo kila mtu amepewa haitapotea, itadumu milele. Ndio maana wale ambao hawataokolewa watatupwa kwenye moto usiozimika jehanamu. Upande mwingine, wale ambao wamesamehewa dhambi zao wanaungana na Roho Mtakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo, hawa wataenda mbinguni, wataishi maisha milele. Na makao yenu ya milele kule mbinguni ni tofauti kulingana na kiasi gani umerejesha mfano wa Mungu na kiasi gani umefananisha moyo wa Mungu. Kupitia mafundisho ya kitabu cha Mwanzo, msikie kwa bidii jinsi gani Mungu ameandaa ukuzaji wa binadamu. Kwa hivyo naomba kwa jina la Bwana wetu ya kwamba mtafanyika watoto wa kweli ambao kikamilifu mtamfanana Baba katika roho kamili na mfanyike matunda ya thamana ya ukuzaji wa binadamu.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries and all other children of God around the world. Give them the faith to believe from the heart to drive away negative thoughts and the doubts, all tests and trials. From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and the viruses and infirmities go away, light come. Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria, all infectious disease, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them all of the stomach, lung, liver, breast, urine, and the intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women disease, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, and nausea, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened, get up, walk, and leap. Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, the mute speak. Heal them of after effect of all kinds of accidents, fix their broken bones. Restore them from burns. Let the heat and the burning sensation go away. Father, please have all skin be intact. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and the substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated. Bring the dead back to life. Give them the blessing of the conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of the heavenly place, go away. Even unclean, the false and the deceitful spirits, something All force of the darkness, loosen the bonds of weakness, darkness go away, light come. Father God, give them strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become the sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accident and the disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problem, with the fiery walls of the Holy Spirit, heavenly hosts, and angels. And with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplace, and the business field. Please let students have a wisdom and the smartness, and have them be willing to study with a fervor. Please do not let them lose their heart to worldly things, and let them love God more fervently. Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
축복하여 주시기를 원합니다.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and the blessing. Father God, thank you. Be glorified alone.
우리 주 예수
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.